أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa tawfiq aljumua ya leo kujumuika mahala hapa patukufu katika nyumba ya Allah kwa ajili ya ibada ya swala ya aljumua, tukiwa ni wenye siha, wenye afia na furaha. Tunamwomba Allah azifikishe swala na salam kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia zifike kwa ali zake, kwa maswahaba wake na waja wa Mungu wote watenda mema. Baada ya hayo, ndugu zangu, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Mimi mwenyewe kwanza najihusia na pia ndugu zangu nakuhusieni tuwe na takwa, kwani jambo la takwa ndilo jambo ambalo litakalotupa neema, furaha, faraja, na mambo yetu yote na amali zetu zote zitakwenda vizuri kabisa, na hatimaye tupate furaha kubwa kwa kuipata aljanna kutokana na takwa ambayo sisi tunayo. Vinginevyo itakuwa ni taabu kubwa. Kwa hivyo Islam, tushikamane na takwa. Ndugu zangu Waislamu, aljumua ya leo imeafik kuwa ni siku ambayo alozaliwa Zainabu bint Ali. Zainabu huyu ambaye yeye ndio yule Zainabul Kubra aliyesimama imara kabisa katika viwanja vya Karbala, kuyaona kwa macho yake na kuyashuhudia masaib ya Ahlu Baiti Rasulillah ndani ya Karbala kule al-Iraq. Na yeye ndio yule ambaye ametufikishia mambo yote na habari zote ambazo zinazohusiana na tukio zima lile la Karbala siku ya Ashura. Waislamu, Bibi Zainab ni mmoja kati ya wale ambao wana daraja kubwa sana mbele za Allah. Bibi Zainab ni mmoja kati ya wale ambao aliojitolelea nafsi yake kwa hali na kadhalika kuhakikisha na yeye kwa namna moja au nyingine anaunusuru Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'an katika surati An-Nahl, Bismillahir Rahmanir Rahim, Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Hakika Allah ya'muru bil 'adl, anaamrisha, anatutaka watu sisi viumbe sie tuishi kwa uadilifu. Uadilifu ni haki sawia kabisa, kila mtu apewe anachokistahiki. Wal ihsan, na pia Allah atuamuru sie tuwe ni watu wa hisani. Hisani, matendo mema, kufanyiana wenyewe kwa wenyewe, kuwasaidia mayatima, kuwasaidia wajane, kuwasaidia wenye shida na kadhalika na kadhalika.
Wa itai dhil qurba, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuwapa au kutoa kwa wale ambao ni wenye ukuruba. Na wengine wakatufasiria wakaambia kwamba itwaul aqarib haqqahum, ni wale watu ambao una ukuruba nao kuwapa haki zao. Lakini wafasiri wengine wakasema naam, kama ndivyo hivyo basi wale wote ambao wanakurubiana na mtukufu Mtume kwa namna moja au nyinginewe, basi wapewe haki zao. Yaelezwe yaliyokuwa yanawahusu na fadhila mbalimbali ambazo Allah amewapa, na wala tusione kinyongo wala kukasirika wala kubania. Zile ni haki zao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, kama alivyo huyu Bibi Zainabul Kubra. Wallahi, hizi ni neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo kwa kupitia kwake tumeweza kufaidika na mambo mengi. Vinginevyo ilikuwa ni shida, kwa vile watu wale walikusudia kuzima kabisa maswaibu ya Karbala yasijulikane na mtu yoyote. Maana yake kulipigwa marufuku, marufuku mtu yoyote kueleza kwamba ametokea mauaji ya kikatili kwa mjukuu wa Mtume Alimamu Al-Hussein alayhi salam fi Karbala. Lakini mnakumbuka wazi wazi namna gani alivyosimama Bi Zainabul Kubra akimwambia Yazid, wacha uyazidi wako Yazidi, wewe wallahi hutuwezi. Lan tamhua dhikrana, weye huwezi kabisa ukaondosha sisi kutajwa nafasi yetu aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajisumbua ni bure. Mama shujaa kweli kweli huyu. Kwa nini wallahi wasipewe haki zao watu kama hawa ambao wamejitolea kwa hali na mali kunusuru Uislamu, kufikisha uadilifu na hisani? Wayanha anil fahsha, Allah subhanahu wa ta'ala anakataza fahsha. Mfasiri akasema al-a'malu wal aqwalu ashadidati alqabiha, matendo, vitendo na amali mbalimbali, shughuli mbalimbali ambazo ni mbaya, hazina maslaha kwa umma, hazina maslaha kwa mtu mmoja mmoja wala kwa jamii, bali ni mambo ambayo yanavuruga na kusambaratisha umma wa Kiislamu. Tumekatazwa. Walmunkar wal af'al alqabiha, kila kilichokuwa ni kitendo kibaya tusikifanye, tumekatazwa. Allahu akbar. Walbaghi, na baghi tusifanye. Adhulm watakabbur wal-i'tidaa, ameifasiri namna hivyo albaghi. Tusiwe mazalimu, tunadhulumu haki za watu, tunaua watu, tunatukana watu, tunawadhalilisha watu. Mambo haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Tusiwe na kiburi, vifua tunatembeza, tumevimbisha mbele na kadhalika. La, yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Haya ni mawaidha, ni maelezo safi kabisa ambayo mnapewa ili muweze kuwaidhika, ili muweze kunufaika na maelezo hayo. Vinginevyo kama hamwezi kuwaidhika na maneno ya Allah, basi mtaumia, mtaharibikiwa na mtapata shida. Ardhi hii ya Allah, uso huu wa ulimwengu wa dunia hii mtauona ni mbaya, mtaishindwa kuishi vizuri. Kwa hivyo mtafanya mambo ya hovyo. Waislamu, katika munasaba wa kuzaliwa Zainabul Kubra, sisi Waislamu tunatakikanwa tumtizame Zainabul Kubra, namna gani alivyoishi na namna gani anatupa ujumbe katika maisha yake. Kama mnavyojua, baba yake ni alimamu Ali bin Abi Talib, imamu al-mashariq wal magharib, Asadullah al-Ghalib. Binti huyu amepata hadhi na heshima katika nasaba yake. Kwanza, Al-Imamu Ali ni baba yake, Bibi Fatima binti Muhammad mama yake. Sasa wewe unataka nini zaidi ya nafasi hiyo aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tumtizame huyu mama Bi Zainab, na hususa tu kwa hili moja tu basi, ushujaa kwa mtoto wa kike alivyosimama imara kuhakikisha kwamba haki inatendeka, uadilifu unafanyika, dhuluma haitakiwi, mambo mabaya hayatakiwi, maonevu hayatakiwi. Na alivyokuwa ni shujaa katika maswaibu ya Karbala, takriban vijana wawili aliwatoa kwenda pale kunusuru Uislamu, kwa sababu yeye anaishika hii aya, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa daraja Ahlu Baiti Rasulillah. Watu wengine wanakasirika, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa? Wallahi Mwenyezi Mungu amesema wazi wazi ndani ya Qur'an, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Wallahi mambo yako wazi kabisa. Mimi siombi kwenu wala sitaki zawadi, pesa, wanawake wazuri, mali, vyeo na sifa. La, sina haja mimi. Illa almawaddata fil qurba, katika hili kuwafikishia arrisala, nachokitaka nyinyi muwe na mapenzi ya hali ya juu kwa wale kuruba zangu, watu wa familia yangu, ambaye huyu Zainabul Kubra na yeye anaipata nafasi hii kwa sababu anatoka huko huko kwa pande zake zote mbili, ameshibisha kabisa ule ukuruba wake. Ya ummata Muhammad, leo hii mtoto wa kike amefanywa kama ni chambo. Chambo wavuvi hukitumia kumlaghai samaki akiwa baharini, mtoni au katika ziwa. Unamhadaa kana kwamba wewe wampenda sana, ili aje kupata mboga ya bwerere ya bure tu bila kutoa jasho. Akija kula kile chambo, kumbe ndani yake kuna doano. Amenasa, amenasa. Leo ndivyo ambavyo mtoto wa kike anavyotumika, ni pambo, na wala hapewi nafasi yake kama inavyostahiki, kama ilivyokuwa Bibi Zainabul Kubra. Sabuni zote zilizokuwa zinatakikana zinunuliwe vizuri ili inunulike vizuri, basi inatafutwa picha ya msichana mmoja, mwanamke mmoja maarufu, anapachikwa pale. Pambo hilo, chambo tu cha kuvutia watu, biashara iende sawa sawa. Wallahi, watoto wa kike wanashajiishwa kutembea nusu uchi, na hakuna wa kuwauliza. Ukiulizwa ambia hapana, haki za binadamu, kila mtu mwache ajifanyie anayoyataka bwana, kwani anakudhuru nini weye? Hutaki inama. Qur'ani yenu inawaambia ghudhu absarakum, inamisheni macho. Mkiwaona wanapita wako hovyo hovyo, midomo wameipaka rangi nyekundu au nyeusi, sijui wameweka kucha za bandia, kope na kadhalika, na macho, basi hakuna haja kuwatizama. Ghudhu absarakum, inamisheni macho yenu. Wanatoa hoja namna hivyo. Lakini tunasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, risala aliyopewa kafata linnas, ni kwa watu wote. Na tukaambiwa vile vile tufikishe ud'u, we bwana, waite watu waje katika hii risala, waje katika la ilaha illa Allah. Sasa si kila mahala tu tunainamisha macho tu basi tusipate nafasi hata ya kusema. Ukiona wewe fumba macho tu, inama bwana, wallahi waachie waendelee na vyao. Wewe umeambiwa ghudhu absarakum, kalla, kuna dharura na muhalamu wake bwana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa munasaba huu tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki sisi katika familia zetu na kadhalika, tuweze kuwa na ushujaa, tuweze kuwa na uhodari na uthubutu wa Bibi Zainabul Kubra, ambaye alisimama imara mbele ya mtu yule aliotaka kudhulumu haki ya Ahlu Bait Rasulillah, mtu yule aliokuwa na nia ya kupoteza Uislamu, kuharibu Uislamu kwa sababu ya tamaa zake binafsi. Alisema kalla, sivyo, sivyo, haya unayoyafanya si kweli.
Na sisi angalau tuwe na uthubutu wa kuziambia familia zetu, watoto wetu, wake zetu na kadhalika na jamaa zetu kwamba hili katika Uislamu halimo, hili ndani ya Uislamu linaruhusiwa na kadhalika na kadhalika, ili tuweze kupata baraka, tuweze kupata kheri na tuweze kupata hasa kule kunufaika na watu kama hawa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa daraja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين. عباد الله, أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ya siha na afia na kuipata kwa mara nyingine aljumua ya leo ambayo imewafiki na siku ya kuzaliwa Bibi Zainabul Kubra. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man sarratuhu hasanatuhu wa sa'atuhu sayyi'atuhu fahuwa mu'minun. Mtu ambaye jambo zuri, jambo jema alilolifanya yeye au aloliona kwa mwenzake akilifanya au akilitenda akafurahi, alhamdulillahi rabbil alamin, mambo ya kheri kama haya yanafanyika, wewe ukaonyesha kufurahi tu kitendo kile umekifanya wewe, umekiona kwa ndugu yako Muislamu, ukafurahi kwa neema ile ya kheri kwamba umeweza kukitekeleza kile, au Muislamu mwenzako pia ameweza kukitekeleza. Wasaatuhu sayiatuhu, na jambo baya ambalo umelifanya wewe likakuchukiza, ukaliona ni baya, ukasema astaghfirullah, Mungu nisamehe, nimekosea, ukajisikia vibaya kabisa. Au ndugu yako Muislamu kalifanya jambo ambalo si zuri, hujapendezwa nalo, ukaona vibaya, ukasema hapana, mimi nitamkumbusha na kadhalika. Ala kuli hali hukupendezwa nalo, na ukaenda hatua zaidi pia wakati mwingine ukamkumbusha. Mtume anasema fahuwa mu'minun, huyo ndio mu'min. Wewe unapoona mambo mema yanafanyika unafurahi, unamshukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Na unapoona mambo mabaya yanafanyika wewe unakasirika, saatuhu sayiatuhu, unaona vibaya. Fahuwa mu'min, mtu wa namna hiyo ni mu'min wa kweli. Waislamu, leo hii watu hawafurahishwi na matendo yao, bali watu mara nyingi utakuta kwamba wao wanafanya kuonyesha matendo yao. Munaniona? Tunakosea jamani. Tunachotakiwa sisi tufurahie yale matendo tunayofanya kwa njia ambazo zinatakikanwa. Wewe umemsaidia ndugu yako Muislamu jambo lolote la kheri, yatima umemsaidia, umemnunulia sare ya shule, vitabu, daftari na kadhalika. Mjane hivyo hivyo umemsaidia, na mwingineo wasiojiweza, au jambo lingine lolote la kheri, furahi. Na wala usifanye kwamba ni jambo la kwenda kuanika kwa watu. Wallahi mnamuona yule mimi yule vitabu vile, daftari zile, hata kanzu ile aliyovaa ni mimi huyu, unaona eh? Sisi bwana alhamdulillah ni watu wachache sasa na tumebakia watu wa Shekhe, wewe unakwenda kama vile unamsimanga yule kijana au yule mtu ambaye umemsaidia, sivyo?
Wewe unachotakikana wewe ni kufurahi kwamba alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipa taufik, jambo hili zuri mimi kulitekeleza, wallahi alhamdulillah. Katika dunia ya leo ambayo imejaa vurugu, imejaa ubinafsi, maanake ubinafsi umetawala, kila mtu anadai kusema ni changu, ni mali yangu mimi, ni mimi tu, yule hastahiki, ni mimi tu. Ni hatari sana. Sasa wewe umebahatika kufanya jambo zuri, wallahi sema alhamdulillah, furahi. Na wala sio kwamba uanike wale watu ambao wewe kuwaonyesha bwana, mnaniona hiki kijiji kizima, wallahi kama mimi hapa hapaadhiniwi hapa, wallahi hapa swaliwi, mnasemaje? Naongopa jamani, huko analazimisha watu wamkubalie. Sheikh, ni hatari sana. Unafanya jambo zuri, shukuru Mungu amekupa taufiki ile, hasa kwa kitendo chako kile kizuri kikawavuta na watu wengine wakakuiga wewe. Na kama jambo baya umelifanya, kubali kwamba nimekosea. Kwa bahati akitokea mtu akakukumbusha, ndugu yangu, hapa sio sahihi bwana, wewe tizama pale bwana, namna gani umemshusha yule bwana namna ile, wewe bwana hapa namna gani umemwacha na wewe ndani mfukoni ulikuwa na shilingi 10,000 na yule pale amekosa hata shilingi 500 kupata. Unamkumbusha na mambo chungu mzima. Wewe ni muumini, wewe ni muumini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika kumalizia hutuba yangu hii ya pili, na kukumbusheni na kukuombeni tutende matendo mazuri. Tunapotenda mambo mazuri yatatusaidia. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa faalaiha. Haya matendo mazuri tunayoyafanya ndugu zangu Waislamu ni akaunti tunafungua hesabu zile ambazo ziko katika sijili kwenye daftari. Siku ile wallahi likifunguliwa faili lako unayaona, ya Rabbal Alamin. Tujitahidi kadri tunavyoweza kufanya matendo mazuri, na wala tusiwaanike na kuwatangaza na kuwaaibisha watu ambao tunawasaidia, bali sisi tutosheke tunakusema alhamdulillahi rabbil alamin kwa matendo mazuri. Na kama kuna mambo mabaya yanayofanyika, kasirika. Kama ni wewe unafanya ukasirike, kwa nini nafanya mambo haya? Rudi kwa Mungu wako, na kama ni ndugu yako Muislamu mkumbushe kwamba hili hapa si sawa, si sawa bwana. Man saatuhu sayiatuhu, ndio hilo bwana, fahuwa mu'min. Unaliona vibaya. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, tuwe ni watu wa kufanya matendo mazuri na kufurahia matendo yetu mazuri, na vile vile tuwe ni katika watu ambao tunapoteleza tukafanya mambo mabaya, basi tukikatazwa tukatazike na tuone vibaya kwamba hili jambo kweli lilikuwa halifai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bin Abdillah rasulillah. Allahumma salli ala اللهم صل على الإمام علي بن أبي طالب المرتضى. اللهم صل على محمد وآله، وعلى بنت رسول الله بضعة رسول الله فاطمة الزهراء. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم على الإمام الحسن بن علي المجتبى. اللهم صل على محمد وآله، وعلى الإمام الحسين بن علي سيد الشهداء. اللهم صل على محمد، وعلى الإمام علي بن حسين زين العابدين. اللهم صل على وعلى الإمام محمد بن علي الباقر. اللهم صل على وعلى الإمام جعفر بن محمد الصادق. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعلى الإمام موسى بن جعفر الكاظم. اللهم صل على محمد، وعلى الإمام علي بن موسى الرضا. اللهم صل على محمد، وعلى الإمام محمد بن علي الجواد. اللهم صل على محمد، وعلى الإمام علي بن محمد النقي، Wa ala al-Imam Hasan bin Ali al-Askari wa ala al-Imam sahib az-zaman al-Imam Muhammad bin Hasan al-Mahdi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma kun liwaliyika al-hujjata bin al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliya wa nasira wa dalila wa aina حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين.